Naam, bwana Diamond Platnumz ameamua kufunguka kuhusiana na jinsi ambavyo anavyolipwa na record label kubwa za kimataifa. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Diamond ukiachana tu na kwamba yeye mwenyewe akiwa anamiliki record label ya Wasafi, lakini pia yuko signed chini ya distribution company kubwa za kimataifa kama vile kuna Sony, kuna Warner, kuna Universal na record label nyingine kubwa duniani. So kuna kitu hapa ambacho Diamond amekuja kukizungumza katika comment section. Kuna moja kati ya comment ambazo Diamond ameibua mjadala mzito baada ya kuandika kwamba kuhusiana na jinsi ambavyo anavyolipwa kutoka katika hizo lebo kubwa za mziki duniani. Na bwana, hapo unaambiwa kwamba bwana, kumekuwa na mjadala kuhusiana na kwa nini wasanii wa Tanzania hawapati mikataba mikubwa ya kimataifa kama wenzao wa Nigeria. Mdau mmoja alihoji suala hili akieleza kuwa inaonekana Bongo Flava imekosa nafasi ya kusainiwa na record label kubwa duniani. Kupitia chapisho la Jamii Forums, Diamond Platnumz alijibu kwa kueleza kuwa yeye binafsi ameshapokea ofa kutoka lebo kubwa kama vile Universal Music, lakini pia vile vile kampuni ya Roc Nation na hatimaye akachagua kusaini na record label ya Warner Music kwa dau la dola milioni 5 ambayo ni sawasawa na takriban bilioni 13.5 za Kitanzania. Umeona bwana eh? E bwana, unaambiwa kwamba Diamond mwenyewe ameandika katika comment hapa, ameandika kwamba lebo ya kimataifa kwako wewe ni zipi? Labda ameuliza kwanza hivyo, then akaendelea kusema kwamba nilimaliza mkataba na Universal ambapo mkataba huo ulikuwa ni wa dola milioni 1. Roc Nation wakani ofa dola 250,000 sawa na shilingi 600 ni sawa na shilingi milioni 675 za Kitanzania, nikakataa. Wana wakaniofa dola milioni 5 sawa na bilioni 13.5 nikasaini na Warner Music na ndio hao ninaofanya nao kazi. Au kwako wewe Wana ni lebo ya mtoni mtongani nini? Ameuliza hivyo Diamond. Umeona bwana eh? Alafu akaendelea kusema kwamba jitahidi kufanya research kabla ya kukurupuka kuandika. Then Diamond akaja akamjibu jamaa mwingine anaitwa Eric Zabron akasema kwamba bwana, angeweka picha zao then sio kusema kwamba wasanii wa Tanzania na kuweka picha yangu mbele, maana yake mimi na hao wote. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Kuna post ambayo imepostiwa huko Jamii Forums. Kuna hii post ambayo imepostiwa Jamii Forums, moja kati ya page ambazo zinazungumzia mambo ya kijamii, lakini pia vile vile at the same time wanazungumziaga pia mambo ya burudani. Umeona bwana eh? Kwa hiyo mjadala ambao ulikuwa umeibuka huku Jamii Forums, waliweka picha ya Diamond Platnumz akiwa na saini mkataba. Hii ilikuwa ni South Africa ambapo Diamond Platnumz bwana ameweka wazi kwamba yeye amesaini na Warner Music ambao mkataba wake amelipwa takriban bilioni za Kitanzania bilioni 13.5 ambayo ni sawasawa na dola milioni 5 za Kimarekani. Umeona bwana eh? Kwa hiyo mjadala ulianzia hapo, maana wenyewe waliandika kwamba Tanzania tunafeli wapi wasanii wetu kusainiwa na lebo za kimataifa. Alafu pale mbele wakaweka picha ya Diamond na Harmonize. Umeona bwana, so hii ndiyo posti ambayo Diamond akaja akacomment na kufafanua vizuri kabisa kuhusiana na jinsi ambavyo yeye alivyosainiwa katika record label kubwa ya kudistribute mziki duniani ambao ni Warner Music, ambapo na dau ambalo alilolipwa pale ni takriban dola milioni 5 ambao ni sawa na bilioni 13.5 za Kitanzania. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wanahisi kwamba labda wasanii wa Kitanzania hawasainiwi katika record label kubwa duniani, basi Diamond amekuja kutoa ufafanuzi huo, na hii imekuja kutokana na kwamba kuna wasanii kadhaa, kwa mfano Roc Nation ya hii ni record label ya Marekani kule ambayo iko chini ya Jay-Z, ambapo humo katika Roc Nation kuna wasanii wengi tu akiwemo Rihanna, lakini kwa huko Afrika binti mdogo tu ambaye ameingia katika game juzi tu hapa, Ayra Starr, ambaye kule Nigeria yeye yuko chini ya lebo ya Mavin Records ambayo ni record label ya Don Jazzy. Ni kwamba Ayra Starr bwana amekuwa sasa hivi amesainiwa na Roc Nation ya Jay-Z kule Marekani. Kwa hiyo hapa wenyewe hawa Jamii Forums wakaandika kwamba mdau katika jukwaa la celebrities la jamiiforums.com ameibua mjadala kuhusiana na sababu zinazowafanya wasanii wa Tanzania kushindwa kusainiwa na kampuni kubwa za kimataifa tofauti na wenzao kama vile wa huko Nigeria. Kwa mfano, Ayra Starr, msanii kutoka Nigeria, amesainiwa hivi karibuni na Roc Nation ya Jay-Z huko Marekani.
Umeona bwana, lakini pia vile vile mdau akadokeza kuwa idadi ni ndogo sana ya wasikilizaji wa muziki wa Tanzania kwenye majukwaa kama vile Spotify na Apple Music ni moja kati ya sababu kuu ambayo inaonyesha kwamba wasanii wa Nigeria wana mamilioni ya wasikilizaji, jambo linalowavutia wawekezaji wa kimataifa kusaini wasanii hao. Aidha pia vile vile amegusia tabia ya baadhi ya wasanii wa Tanzania kupika data na kuongeza views bandia hasa kwenye YouTube page zao, akisema kwamba vitendo hivyo pia vinafanya wawekezaji hao kuepuka kuwasaini kutokana na udanganyifu. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kutokana na huo mjadala ambao ulikuwa umeanza huko mtandaoni, Diamond Platnumz ndo akaja akaelezea kuhusiana na yeye analipwa, amesaini katika brand label ipi kubwa ya kimataifa na kiasi ambacho anacholipwa na hilo deal ambalo alikuwa amesaini ni lipi. Kwa hiyo ni kwamba Diamond bwana alikuwa amesaini, alianza kusaini kwanza na Universal kama unakumbuka, then wakaja Sony akawekewa pia, kulikuwa kuna dili la Warner Music ambapo Warner Music wao walikuwa wameweka ofa kubwa na nzuri zaidi, kwa hiyo akaamua adondokee huko na kuiweka pembeni Universal. Umeona bwana eh? Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa ni kwamba mjadala ambao umekuja watu wanazungumzia zaidi huku mtandaoni ni hiyo issue ya Diamond kuelezea kwamba yeye amesainiwa katika record label kubwa, maana watu walianza kupiga kelele wakisema kwamba bwana, wasanii wa Nigeria wanasainiwa katika record label kubwa huko duniani. Tumeona Jay-Z amemchukua Ayra Starr, alimchukua Tiwa Savage before. Umeona bwana eh? Tumeona wasanii wengine wa Nigeria wamesaini madili makubwa na lebo kubwa za kimataifa, lakini wabongo huku watu wakawa wanajiuliza kwamba bwana, nini kinaendelea? So tukaja tukagundua kwamba kumbe bwana, hili ni jambo la kawaida kabisa, maana inaonyesha wazi kabisa kwamba hata huku pia Diamond naye kumbe amesaini katika record label kubwa tu ya kimataifa ambayo ni Warner Music, na dili hilo amepewa takribani milioni 5 dola za Kimarekani ambazo ni sawa na bilioni 13 na nusu za Kitanzania. Umeona bwana, kwa hapa page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo, lakini pia wadau nao hawajawa nyuma. Wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiki ambacho Diamond amekizungumza katika comment section. Kwa mfano, kuna mtu amesema kwamba bwana, naamini ipo siku Tanzania wataona content zangu na mimi watanisupport. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana, mbona anajitetea sana mwenetu. Kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana, wapi huko na sisi pia tukaone wenyewe. Haya, kwa mtu mwingine hapa sema bwana, sio kweli. Ukiingia kwenye website na management ya Warner Music au Warner Bros, basi moja kwa moja utakuta wakina Fally Ipupa, utakuta wakina Fally, Wiz Khalifa, Madonna etc. Mwambino lazima kila siku atulazimishe yeye kuwa ni mkubwa. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo, umeona bwana eh? So kila mtu amekuwa na la kwake la kuzungumza, na kweli ukipita katika page ya Warner Music unakutana na wasanii tofauti tofauti, unakutana na wakina Ghana, unakutana na wakina kuna jamaa hapa anafahamika kwa jina la Benson Browne, kuna wakina Ed Sheeran, lakini tunachofahamu ni kwamba of course Diamond naye pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa signed chini ya hii label ya Warner Music. So anachokizungumza Diamond kina ukweli, lakini kuhusiana na issue ya kiasi ambacho amepewa hiyo milioni 5 ambayo ni sasa na bilioni 13.5 za Kitanzania, hapo hatuna ushahidi zaidi ya yeye mwenyewe alichozungumza. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.